Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kama una kumbukumbu nzuri, nadhani unakumbuka kwamba Diamond Platnumz miezi kadhaa iliyopita alifanya show viwanja vya Posta hapa jijini Dar es Salaam. Na hiyo ni show moja ambayo imetrend sana katika mwaka huu, na ndiye siku ambayo alimtambulisha mwanadada ambaye aliwahi kuwa naye katika mahusiano miaka mingi iliyopita huko nyuma. Sasa siku ile Diamond akiwa kwenye jukwaa alisikika pia akijivunia kuwa na kijana kama Harmonize ambaye amemtoa yeye, lakini alisema kwamba anatamani kusherehekea miaka 15 kuwepo kwake kwenye game ya Bongo Flava na mafanikio yake, na akasema kwamba anatamani sana kwenye hiyo tour yake ya kusherehekea miaka 15 kwenye game ya Bongo Flava ingekuwa vyema zaidi endapo angeshirikiana na vijana wake, watoto wake aliowazaa kwenye muziki, lakini pia wajukuu. Pale alikuwa anamaanisha kwamba ni vyema zaidi ata feel proud endapo ataungana na akina Harmonize, Rayvanny, lakini vile vile wajukuu zake ni akina Ibra na Mac Voice. Sasa wenyewe tuliona the way Harmonize alivyomjibu Diamond kupitia Instagram, ambapo yeye alimwambia Diamond haitokuja kutokea tena kama aliondoka WCB na akatozwa fedha ndefu kama zile milioni 600 kama isemwavyo, hawezi tena kurudia kuja kufanya kazi na Diamond Platnumz. Sasa hilo swali mimi nimewauliza Mr. Pimbi pamoja na Abikubanga pamoja na Ostazi Juma na Musoma kama Team Konde Gang, mashabiki damu wa Harmonize ambao wameamua kukaa pamoja na kuweza kuzungumza kuhusu mazuri ya Harmonize. Mimi nimewauliza vipi, wanasemaje wao kama Konde Gang FC wanaweza kumshauri vipi Harmonize kuhusiana na hili wazo la Diamond Platnumz? Hawaoni kama kuna umuhimu kweli kama baba ambaye alimzaa Harmonize, hawaoni kama kuna umuhimu wa Harmonize kuungana naye katika kusherehekea mafanikio yake ya miaka 15 kwenye game ya Bongo Flava? Sasa baada ya mimi kuwauliza hilo, majibu yao yalikuwa namna hii.
Yeye Mlimani. Mlimani alialikwa na rais alikuwepo. Yeye alihusika. Kama yeye anataka watu washiriki kwenye event zake, yeye kwenye event za watu anahusika. Harmonize alimwalika Diamond, alimwalika Zuchu. Nani upande wa WCB ambaye alikuja kwenye event ya Mlimani City, uzinduzi wa MS, muziki wa Samia kutoka WCB? Nani aliyekuwepo? Kuona hata mwakilishi kwamba let's say Diamond yuko busy, Zuchu yuko busy. Lakini ukimwona Mama Dangote unajua amekuja kumwakilisha Diamond. Ukimwona Mama Khadija Kopa unajua kaja kumwakilisha. Ukiona mama managers wale unajua wamekuja kuwakilisha WCB. Nani mwakilishi wa WCB aliyekuja pale Mlimani City? Hakuna. Kwa hivyo kama yeye hawezi kushiriki kwenye vitu vyake, asihangaike na asipoteze muda wake kutukaribisha na yeye kwenye event zake. That's it.
Swali lingine?
Mimi na swali kwa Ustazi Juma na Msoma. Najua umekuwa mdau wa muziki kwa muda mrefu sana, umewasaidia wasanii. Hivi inachukua juhudi kiasi gani kupata msanii mkubwa kama Harmonize na Rayvanny kama alivyofanya Diamond? Kwa sababu najua na wewe ulikuwa na manage wasanii wako ambao kwa sasa hivi ni kama hawapo, yani hawafanyi tena muziki kwa kiwango kile walichokuwa wanafanya.
Unajua kumsimamia msanii mpaka kama mkubwa pia itegemea na msanii mwenyewe, si manager, umenifahamu? Au sio yule msimamizi wa msanii. Unaweza ukawa na msanii lakini asiwe ni mzuri. Kwa mfano yule nani yule ambaye yuko kule Photocopy, yule aliimba nyimbo si mabosi si
Shule mwimba nani Kaswida?
ni msanii mkubwa yule.
Mwimba Kaswida.
Mbona hajawa mkubwa mpaka leo na anasimamiwa? Kwa hiyo usiseme inachukua muda gani, umenifahamu? Yategemea na kipaji cha mtu na uwezo wa mtu. Kama Harmonize alijibeba. Mimi nachompendea Harmonize alipoondoka photocopy, mimi nawaita wa photocopy kwa sababu wanakopi sana nyimbo za watu. Alipoondoka photocopy alisema kama mbwai na iwe mbwai. Hakutaka maneno wala kuomba pole. Alienda kupambana vita kuupambania mziki wa Bongo Flava na mpaka akatoboa, na ndio maana wasanii wengine wakaiga, kumbe unaweza katoboa bila kwenda kule. Na ndio maana kama unakumbuka kipindi fulani Dynamo alisema Marioo alikuja kuomba ni msaini. Lakini baadaye Marioo akabadilisha gia angani baada ya kumuona kumbe inawezekana hivi kama Harmonize, kwa ndio wasanii wakajiaminisha.
Inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo mimi bwana nasema kwamba msanii ategemea kipaji chake na uwezo wake.
Tulikuwa tunaona msanii mkubwa kama PNC alikuwa kipaji kikubwa sana, lakini tukienda
Hao sio wa kuwaongelea hapa, hapa tunamuongelea Harmonize. Huyo ndio pekee ndio tunamuongelea hapa.
Sawa, mimi naitwa Mr. Marvin kutoka Bongo 24.
Hapo Ustaz Juma unasafiri sana, labda kwa experience yako ukiwa uko Kenya au katika nchi tofauti, msanii ambao unamzungumzia hapo Harmonize ana ukubwa wa kiasi gani ukilinganisha kwa
Sio, umeniuliza swali zuri sana bwana. Yaani kule kama Kenya, Uganda, East Africa, nchi tofauti na Tanzania, Harmonize ni msanii mkubwa sana. Nafikiri hata mmeniona nikizungumza na waandishi wa habari kutoka Kenya. Maswali wanaoniuliza ni kuhusu Harmonize. Diamond ashamsahau. Kwa Harmonize ni msanii mkubwa anaheshimika sana Kenya na Uganda na kwingineko. Kwa Harmonize ni msanii ambaye akiingia mahali, we acha bwana. Diamond ashasahaulika. Mimi sije kusikia mwandishi wa habari akaniuliza swali la kuhusu Diamond vipi anaendeleaje na muziki wake. Ni Harmonize peke yake.
Mr. Pimbi pia ulikuwa juzi ulikuwa mkoani kama sikosei, kuna bango, kuna bajaji moja ilikuwa inatembea ukawa unaizungumzia picha ya Harmonize, pia utuelezee naye huko ana kijiji gani?
Yes. Mimi nilikuwa Songea, nitoka Songea nikaja Iringa, Iringa nikaja Morogoro. Kiukweli ndio maana tunasema Harmonize ndio mfalme wa Bongo Flava kwa sasa. Harmonize ameiteka Tanzania, Harmonize ameiteka Afrika Mashariki, lakini pia hata international. Kwa sasa Harmonize ndio msanii mkubwa. Hakuna msanii mkubwa zaidi ya Harmonize. Asikudanganye mtu. Hakuna msanii mkubwa kwa sasa zaidi ya Harmonize. Na ndio maana ukitaka uthibitisho, angalia upande wa pili. Wakati Harmonize anajitafuta walikuwa hawana muda wa kumjibiza. Huyo huyo Asaki wa Tandale alikuwa anasema nitampa kiki nikimuongelea. Siwezi kumuongelea Makonde, nitampa kiki. Huyo huyo. Lakini jiulize, kwa nini huyo huyo Asaki wa Tandale ambaye alikuwa anaogopa kumjibu Konde Boy kwamba atampa kiki, sasa hivi yeye mwenyewe Asaki wa Tandale kamweka mdomoni Konde Boy.
Anatafuta kiki kwake.
Na sio tu huyo huyo Asaki wa Tandale, hata machawa wake wote wamemweka Harmonize mdomoni. Kifupi, Harmonize sasa hivi amekuwa ni content. Na mkitaka kujua kama mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, mkitaka kujua mziki wa Harmonize bila mziki wa Tanzania bila Harmonize unazubaa, chukueni Harmonize, mpelekeni likizo sehemu mkamfungie tu,
Akae mwaka mzima huko.
akaa mwaka mzima asifanye. Hebu angalia huu mwezi, hii wiki ngapi Harmonize hajafanya chochote? Kuna nini kinachoendelea? Content ni Harmonize.
Ni Harmonize.
Mziki wa Bongo Flava ni Harmonize. Harmonize ndo anaweza akaamka akasema sasa tunaenda mchaka mchaka waandishi. Na mchaka mchaka ukaenda. Jamani, tunachangamsha Insta, tunachangamsha TikTok, tunachangamsha Facebook. Ni Konde Boy. Hawa ndugu zetu walikuwa na muda wao umeshaisha. Kila mfalme ana zama zake. Zimeshaisha zama za ndugu zenu. Zimeshaisha. Walitamba, nyakati zao zimekwisha. This is time for Konde Boy. This is time for Harmonize.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.